Hello, niseme niwashukuru sana kwa muda wenu na nashukuru kwa kuifuatilia Jarida la Simulizi. Tuliweka simulizi ya kisa cha kweli kabisa ambacho niliwahi kusimuliwa na babu yangu Mzee Senempao kutoka kijiji cha Kwemnazi, wilaya ya Muheza ya Mji Mpya. Kwa nikaona ni share na wenzangu nao wajue kwenye huu ulimwengu visa vingapi na kwa kiasi gani vinatokea na maisha ya wanadamu wale ambao tunaishi sasa hivi. Kuna vitu tunaviona na kuna vitu vingine hatuvioni, lakini vinaendelea kwenye sayari hii hii kama vitabu vya dini ambavyo vimezungumza na baadaye kufuatiliwa na simulizi ambayo imeandikwa na Kandida inayoitwa Penzi na Majuto. Tunatarajia kuwa na simulizi ambayo inaitwa Ndoa Tata, lakini pia niseme kwamba mbali ya kuwashukuru, lakini wengine mmekuwa ni wadau wa kutuangusha. Mfano najua kwamba kuna group linaitwa Muheza Kwetu, na mimi Muheza ni kwetu, na mtu ana download video za simulizi ya Mji Mpya, anaziandika namba, anaweka labda namba 5, namba 3, yani anaweka vile anavyojisikia yeye, kiasi cha kuziba mpaka logo, wala hawaelezi watu kwenye hilo group huko wapo wanaweza kazitema. Nashukuru watu wengine waliokuwa wanasikiliza huko walikuwa wananitafuta kwa namba wanazosikia na wakawa wanaomba kupata mwendelezo hizo simulizi, good things, na hiyo ni njia ya kusapotiana. Nyinyi ni ndugu zangu, nilitarajia nyinyi ndio mtasapoti zaidi. Sasa tunatumia gharama kurekodi studio, tunatumia akili kukaa kuandika hivyo vitu, lakini shukrani na washukuru pia. Lakini ni vyema basi mkawa mnarusha linki za hizi video kwa kuwaelekeza watu kwamba kuna YouTube channel Jarida la Simulizi for the love, watu wakawa wanapitia huko. Ndoa Tata itakuwa ni simulizi ambayo inazungumzia maisha ya ndoa ya kukamatiwa. Yani yale maisha ambayo huwa kwa Tanzania bara tunaita ndoa za mikeka, Zanzibar tunaita ndoa ya kukamatiwa. Ile papa umekutwa hapo hapo unaozeshwa. Kwa kiasi gani huwa kuna mistake na kwa kiasi gani wakati mwingine wanaopewa sio watu wanahusika. Na simulizi hii naomba nihifadhi jina, majina yote ambayo tutakuwa tumetumia kwenye simulizi hii ni majina ya kupachika, lakini nilimkuta kijana hapa Zanzibar, ilikuwa ni mwanzoni miaka ya 90 katikati, wakati sisi wengine tuko primary school. Nimesoma kijijini kwangu kule Magoroto Mwembeni, kuna shule moja inaitwa Mwembeni Primary School, niko huko na then baadaye ndo nika move up on Dar es Salaam na kuendelea kama secondary school na mambo mengine. Kwa hiyo tutakuja kupita na hiyo story, lakini tunaomba tuwe ni watu ambao tunashawishi wengine kuingia kwenye YouTube channel na kusikiliza pale mada tunapoamua kuweka wazi. Nina simulizi ya Mchanga wa Macho, ilitokea kwa kisa kilichomkuta mtoto wa shehe maarufu sana mkoani Tanga, maeneo ya Majengo, watu walioishi miaka 80 watakuwa wanakumbuka. Magoroto kuna mlima wa Mlinga, nao una visa vingi sana, na huko Mabejani kuna kijiji kinaitwa Mabejani. Pale Mabejani ni upande wa mama yangu, kule ni upande wa mama wa mamani. Kwa tarajia vitu vizuri, endelea kuniunga mkono, endelea kubaki nasi. Tunatarajia kuandaa short film pia ambayo na hofu tu hiyo tutauziana, na najua nitapata support kutoka kwenu. Nawashukuru sana kwa moyo wenu na kwa kipindi chote ambacho mliamua kuichagua Jarida la Simulizi kuwa ni sehemu ya kujifunza. Tuna vitu vingi kama hatutaangushana, na tutaendelea kupeana nguvu. Tunaona subscribe anaongezeka. Usisahau tunapoingia kusubscribe, bonyeza kengele ili uwe unapata taarifa kila pale tunapoweka kitu kipya, ili tuendelee kuwa na wewe. Lakini kwa wasomaji tunawashukuru pia wale wanaosoma kupitia Jarida la Simulizi kupitia Facebook ni kitu kizuri pia, lakini Jarida la Simulizi pia kupitia YouTube. Jina langu mimi naitwa Abed Nasibu Nyombwe. Ni mtoto wa mzee Nasib Othman Nyombwe ambaye yuko maeneo ya Maramba, lakini mama yangu mzazi ni mzaliwa wa Muheza akiitwa Dorothea Charles Mfuko. Alikuwa anaishi Muheza maeneo ya kijiji hiko cha Magoroto, lakini yeye asili ni kutoka kule Kwemnazi, na kwa asilimia kubwa aliondoka Kwemnazi kutokana na visa mbalimbali ambavyo tuliwahi kuvielezea. Shukrani sana ndugu zangu wa Muheza ni kwetu kwenye group, lakini nadhani nyinyi ni wa kuniunga mkono zaidi ya mtu mwingine yeyote. Asanteni sana. Naomba yule mtu ambaye pia alichukua zile achukue na hii aweke kwenye group, kwa sababu nina imani kwenye group kuna ndugu zangu, kuna watu wanaweza wakaniona wakakumbuka wakasema huyu mshikaji, huyu ni mdogo wetu, huyu ni ndugu yetu, huyu ni hivi. Nina imani hiyo. Unajua wewe Muheza ilivyo na vitongoji vyake na kwa kiasi gani huwa Wabondei wana undugu wa karibu kiasi gani, wapo Wasambaa kule wana undugu wa kiasi gani. Asanteni sana na nawashukuru.